The time. Amen. Hallelujah. Can you hear me? Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
No, you're not here. God is good.
Hayuko hapa. All the time.
Say all the time.
God is good.
All the time. Amen. He is good.
Amen. Yeye ni mwema.
He never say
Hajawahi kusema
he can leave you alone.
atakuacha peke yako.
He never say he will kill you.
Hajawahi kusema atakuua.
He never say
Hajawahi kusema
he will abandon you.
atakuachilia.
He told to Jeremiah 29:11, my plan is a good plan for you.
Akamwambia Yeremia makumi aseme mipango yangu ni mipango mizuri.
It's not to harm you, it's a plan to make you prosper.
Haziko za kukuumiza lakini za kukufanya uendelee.
If you are going back because you want yourself, you didn't prepare for the battle.
Kama unarudia nyuma ni kwa sababu peke yako unapenda urudie au kujitayarisha kwa sababu ya vita.
Good afternoon, everybody.
Magharibini njema nyinyi nyote.
Amen.
Amen.
You're wonderful people.
Kwa watu wenye wazuri sana na asante sana kwa kushiriki.
Thank you for coming. Your presence is the first offering.
Na uwepo wenu hapa ni sadaka ya kwanza.
Amen.
Amen.
You're living, let your body to become a living sacrifice.
Acha miili zetu zikuwe kama sadaka yenye kuteketea.
Coming to church, if you don't have money, you only,
Kuya kwenu kanisani, hata kama huna pesa, wewe peke yako tu,
the act
ile tu hatua ya kuja na kuketi mahali hapo
to come and sit over there, we call living sacrifice.
tunaita kama yeye ni sadaka yenye uhai.
Amen.
Amen.
God wants people to worship him.
Mungu anapenda watu wa kumwabudu.
He said in the Exodus, he told the people of Israel, if you worship me,
Akasema katika kitabu ya Kutoka, akaongea na watu wa Israeli, kama mnaniabudu mimi,
I will bless your water.
nitabariki maji yenu,
I will bless your hamburger.
nitabariki chakula kenu ambuka,
And then I will just throw away your disease.
na nitatia mbali magonjwa yenu.
By coming here, you already get a point to God.
Unapokuja hapa tayari ushapata nukta kwa Mungu.
You will be blessed, and your water will be blessed, and then also the disease will go away.
Utabarikiwa na maji yako itabarikiwa na magonjwa yako itapelekwa mbali sana.
Say amen.
Sema amen.
You didn't just come in for vain,
Au kukuja kwa kupoteza muda,
but you came for a purpose. God wants you to be here.
lakini ulikuja kwa kusudi na Mungu alipenda ukuwe mahali hapa.
But there's something you are missing.
Acha nikwambie kitu ambacho unapoteza.
You are here, it's peaceful.
Unakuja hapa kwa amani, unakuja hapo ukiimba, lakini unapoenda nje kuna mtu ambaye kuna kusubiria.
You are here singing. But going outside, there is somebody waiting for you. If it's not your friend,
Kama iko rafiki yako
it's someone else.
ni mtu mwingine,
But you need to prepare yourself.
lakini unatakiwa kujitayarisha.
I used to see Brother Pascal come yesterday.
Ni Brother Pascal aliniita jana, walikuja, walijitayarisha kwa sababu ya vita.
They came to prepare for the battle of what we call offensive. A defensive, offensive, defensive.
Defense. Tunasema tunaita defense.
Self.
Tunaita hii ilikuwa katika hali ya kimwili.
This is a physical. You can defend yourself
Unaweza ukajitetea mwali ya kimwili.
physically.
Mwali ya kimwili ni vita.
It's a battle. You can also prepare yourself.
Unaweza pia ukijitayarisha,
If somebody comes with lies,
kama mtu anakuja na uongo
emotionally,
katika hali ya kihisia
and they tell you something just that can take you away emotionally.
na anakupeleka mbali kihisia kabisa, hii pia ni vita.
This is a battle too. We have a last one.
Na tuna ya mwisho,
Somebody who told you don't go to church.
ule mtu ambaye anakuambia usiende kanisani, usiombee pastor wako, usiombee wazee wa kanisa.
Don't pray for your pastor. Don't pray for your elder. Why are you giving money to the church?
Kwa nini uko unapana pesa kanisani?
He have a nice car. Hallelujah.
Yeye kuna gari nzuri,
Always in the front
yeye kila siku iko mbele na vest.
with a suit. Amen. I want to say something.
Mimi napenda niseme kitu.
What I'm wearing today here, I never buy it.
Hii ambayo mimi navala leo, mimi sikuinunua.
I never buy it.
Sikuinunua.
It's you.
Ni nyinyi ambao mmeinunua.
Say amen.
Sema amen.
If you never do that, but say amen.
Hata kama hujawahi kuyafanya, sema tu amen.
I used to buy myself a shirt and a small shirt like a sport.
Mie nilikuwa tuna hiyo kawaida kujiuzia kashati tu.
But the suit,
Lakini hii koti ambayo ninavaa magharibi ya leo ni wengi wenu ambao wamenuzia.
what I'm wearing, it's some of you. A pant I have here, and the pant I have here, suruali,
Na hii Suruali ambayo ninayo.
Some of you.
Wengine wenu.
Amen.
Amen.
I went to Vegas this week.
Nilienda Vegas hii week.
By reaching the place, going to the Duga stores.
Nilipofika pale ile sehemu, kwa hiyo
Amen. So they offer me a suit.
duka wakanipatia hii suit.
They say because you are a pastor.
Kwa sababu wakaniambia ni kwa sababu wewe ni pastor.
Put hands together. Don't be jealous of me.
Piga mikofi na vigelegele kwa sababu ya Mungu.
Don't jealous me. It's my work. It's the work I'm doing.
Usinisikilia wivi. Ni kazi ambayo niko nayafanya.
My hair, I used to pay every time to go cutting my hair.
Na nywele yangu nilikuwa na uzoefu ya kuilipia waikate.
Somebody call me, Pastor, you don't have any right again to touch your hair.
Na mtu mmoja akaniita akasema, "Pastor, hauna tena ile ruhusa ya kugusa nywele yako peke yako.
It's only me.
Ni mimi tu."
That's put together.
Hey, piga mikono na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
That's why I want to say this.
Ndio kwa maana mimi napenda kusema hivi.
We receive a blessing.
Tunapokea baraka, tunaitafuta hiyo baraka.
We fetch our blessing. It's a blessing over there. I can fetch it.
Kuna baraka ambayo inatakiwa kushota.
I can get it for free. Get it for free.
Naipata kwa bure.
Amen.
Amen.
But I'm ready for the battle.
Na niko tayari kwa ajili ya vita.
Amen.
Amen.
I'm ready to pray for you.
Niko tayari kwa kukuombea.
Not only you did the better things for me, but for the entire church.
Haiko kwa sababu ulifanya vitu vizuri kwangu, lakini ni kwa sababu ya kanisa lote.
But I will give you a secret.
Lakini nitakupatia siri.
Paul said we need to be ready.
Paulo anasema tunatakiwa kuwa tayari.
As a Christian, be ready.
Kama vile Wakristo, kuwa tayari.
If you cannot get one kick physically, if you not got one punch emotionally,
Kama huwezi ukapata hata ngumi katika hali ya kimwili, kama upendi kupawa hii ngumi katika hali ya kihisia, utapata kofi kwa hali ya kiroho.
you can get one slap spiritually. Amen.
Amen.
This is a big one spiritually.
Hii ni ya kabambi sana katika hali ya kiroho.
The worst one is spiritually.
Ya mubaya kabisa ni hali ya kiroho.
Physically, you can go see the doctor.
Katika hali ya kimwili unaweza kaenda ukamuona.
Emotionally, you can see a psychiatrist.
Na katika hii hali ya kihisia unaweza kaona,
Amen. But this, spiritually,
na katika hali ya kiroho
you need to see one. You need to see Jesus.
unatakiwa kuona nini? Unatakiwa kumuona Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
That's why we need to be ready.
Ndio kwa maana tunatakiwa kuwa tayari.
Brother Pascal said, I'm ready for the defense.
Kaka Pascal alisema mimi niko tayari kwa sababu ya nilipenda sana ile, ni kwa sababu ya hali yako ya kimwili.
Thank you so much for that. It's a good idea. I like it. It's for your physical. But you need to go another step.
Lakini unatakiwa kupiga ingine hatua.
Emotionally, prepare again for emotionally.
Unatakiwa kujitayarisha katika hali ya kihisia.
And then today, I will show you Paul say about a Christian who come every time here.
Na leo nitakuonesha Paulo aliongelea kuhusu Wakristo ambao wanakuja kila mahali hapa.
Be ready
Anasema uwe tayari
for the spiritual work.
kwa sababu ya kazi ya kiroho.
Amen.
Amen.
You are sleeping.
Uko nalala.
They chase you by the dog.
Imbwa inakukimbiza.
But you are running.
Lakini uko unakimbia na hii imbwa haikukamati.
The dog cannot catch you. And you never sleep that the dog cannot, but you are running so fast.
Na uko nalala kabisa, unakimbia kwa mbio.
But you are in the same place.
Na uko tu katika hiyo hiyo hali.
The dog cannot catch you.
Lakini hii imbwa haikukamati.
Hallelujah.
Amen.
Was that you?
Ile ilikuwa ni wewe
Or your spirit?
wala ni roho yako.
That's things you need to realize when you're sleeping.
Hii ndio vitu ambavyo unatakiwa kutambua unapolala.
You fall in a house, you cannot die.
Unaanguka kutokea gorofa na au kufi.
If you fall physically in a house, you die.
Lakini katika hali ya kimwili ukianguka utakufa.
But if you fall spiritually, you cannot die physically.
Lakini katika hali ya kiroho hauwezi ukakufa katika hali ya kimwili.
But spiritually, something percentage go down.
Lakini katika hali ya kiroho kuna vitu ama mapercentage ambayo itashuka chini.
That's the things we need to be ready every time.
Ni vitu ambavyo tunatakiwa kujiweka tayari kila wakati.
Let's read the Bible with Ephesians.
Acha tusome katika kitabu ya Waefeso.
Today is Ephesians. We just start Ephesians and we go for Ephesians.
Leo tutaanzia katika kitabu cha Waefeso,
Ephesians 6.
Waefeso 6.
Go to Ephesians 6 and we'll read
Uende katika kitabu cha Waefeso 6.
and the verse by verse. Paul went to Ephesians. He found Ephesian people.
Paulo akaenda Waefeso, akakuta watu wa Efeso
And they were not ready and crying and complaining.
walikuwa wakilalamika, hawakuwa tayari, walikuwa wakilia na kunungunika.
Paul told them and said this: there is something missing on you.
Na Paulo akawaambia hivi, kuna vitu ambavyo vinakosekana ndani yenu.
Amen.
Amen.
There's something missing.
Kuna kitu ambacho kinakosekana.
What is missing?
Na nini njoo ambayo inakosekana?
You need to be prepared for the battle.
Unatakiwa kuwa tayari kwa sababu ya vita.
No just punching somebody.
Haiko kwa kumpiga mtu ngumi, haiko kwa kumpiga mtu ngumi,
No kicking somebody. But be ready for somebody to slap you spiritually.
lakini uwe tayari mtu akupiga ya kofi kiroho.
And when they slap you, kipaso, eh?
Kipaso.
No gumi.
Hapana ngumi, kipaso.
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 Kipashi. Do you know if somebody slap you,
Unajua mtu akikupiga kipasi, oh, kofi, unakuwa na kizunguzungu.
you can get dizziness, dizzy. You can turn around, but you cannot fall.
Unaweza ukazunguka lakini hautaanguka.
Amen.
Amen.
You cannot fall, it's only slap.
Hautaanguka kwa ajili ya kofi moja.
Hapana kofi. Kitandiko. Kitandiko.
Kitandiko.
Amen. Amen. It's kitandiko. Hallelujah.
Amen.
In the Christian life, we often face conflict.
Katika maisha ya Kikristo tunakutanana na magomvi.
Always we have conflict.
Kila mara tunakuwa na ugomvi.
If it's not work, it's marriage, it's sometime in a feast, karamu, and maybe you are driving.
Kama iko kazini, ni ndoa, katika sherehe ama karamu. Saa zingine wakati uko na wiki ambayo ilipita nilikuwa natembeza gari.
Last week I was driving. After church, I get a slap for someone.
Kisha kanisa nimepewa kofi, kitandiko na mtu mmoja.
It was a spiritual slap after getting a good sermon for the Sunday.
Ilikuwa hii kitandiko ya kiroho. Na kisha ile ujumbe mzuri wa siku ya Mungu,
I was thinking about it was strong for me.
nilikuwa nikifikiria kuhusu kitu cha kunifanya, na nikaenda pale fasi ya kukutana kwa Valencia na Palo Verde,
And I went to the intercession of Valencia and the Palo Verde. And I was ready to turn left side.
na nilikuwa tayari kukamata mkono wangu wa kushoto, na nilichunga kabisa kwa muda mrefu.
By waiting for so long, but by waiting,
Oh, kwa kuchunga kwa muda mrefu, mtu alikuwa nyuma yangu, ilikuwa ni pikipiki.
somebody was beyond me. Motorcycle. Amen.
Amen.
And you know, with the rules you need when you turn left,
Unajua na sheria inasema unapoenda kulio ya kushoto
there is a two line.
kuna hizi line mbili.
You need to start the first, second, and the third.
Unatakiwa kuanzia ya kwanza, ya pili, kisha ya tatu.
You cannot go straight to the third.
Hauwezi enda mpaka kwa ya tatu.
And I went to the first one.
Na nikaanzia mimi ya kwanza, akanifuata.
He followed me. I went to the second one.
Nikaingia kwa ya pili,
He gets mad.
akakuwa na kisirani.
I went to the third one.
Na nikaingia kwa ya tatu,
He got angry and passed away.
akakuwa na kisirani na akanipita mbele kwa mbio.
And we stopped to the intersection Valencia and Avenon.
Sasa tukakutanana tena katika hii makutano ya Valencia na Avenue.
He stopped on the side and I stopped on the side.
Mimi nikasimama huku naye akasimama huku.
He said, you are crazy, you like to crush me.
Na akaanza kunitukana sasa, huko mwenye bazimu ulitaka kuniangusha.
And I respond, can you crush somebody who's behind you?
Na nikamuuliza hivi, unaweza kuangusha mtu mwenye yuko nyuma yako?
Amen.
Amen.
And they said, no, I was just ready to change. To change, you need to wait me.
Na akasema mimi nilikuwa napenda kunani, ulitakiwa kuningoa mimi ambaye nilikuwa mbele yako.
I was in front of you. You know how I did? I see him was drunk.
Na nikaona kama alikuwa ni mtu mwenye kulewa.
And the only solution I did, do you know that?
Na unajua suluhisho tu moja ambayo nimepata.
It's a conflict.
Hii ilikuwa ni ugomvi.
To turn off the conflict, I just use one word.
Na kwa kumalizia hii ugomvi nikatumia tu neno moja, unihurumie.
Forgive me. Hallelujah.
Amen.
Even you have a reason, you don't have a reason.
Hata kama wewe ndio una sheria, hata kama wewe ndio hauna sheria, unaangalia vitu kisi viko vinaendelea, inaweza kuwa vibaya sana.
See what the things going. They can be worse. I ask you, forgive me.
Na uliza, uombe tu huruma.
And everything goes, and they turn up and they put his helmet.
Na vitu vyote vikaishia pale, akarudisha kaski yake na vitu vyote vikakaa kimya.
And there was a quiet. Church, you can have reason.
Kanisa, unaweza kuwa na sheria.
Try to identify it's a conflict.
Ujue wakati gani ugomvi unakuya.
As a Christian, you are facing what we call physical battle.
Kama vile Mkristo unapitia hata katika ile ambayo tunaita vita ya kimwili,
And you can face an emotional battle.
na unaweza tena kupitia vita ya hisia.
And also what I'm like to tell you today, as a Christian, it's not a physical, emotional battle,
Na ingine ambayo nimependa kukuambia leo, kama vile Mkristo, haiko kimwili wala kihisia vita, lakini ni vita vya kiroho.
but it's a spiritual battle. Amen.
Amen.
I want you to know that in spiritual, what will be to interpret this word?
Mimi napenda wewe ujue kama katika hali ya kiroho, ile ambayo inaweza kutafasiria
How can I help another one?
Ni je gisi naweza kutafsiria hii neno na ni je gisi naweza kumsaidia mtu mwingine.
We have to prepare ourselves.
Tunatakiwa kujitayarisha.
And Ephesians 6 says this.
Na Waefeso 6 inasema
There is a battle we need to prepare.
kuna vita ambayo inatakiwa tujitayarishe.
To prepare ourselves, we need to have an instrument.
Tujitayarishe. Tunatakiwa kuwa na zile silaha.
In spiritual too, we have instrument.
Hata kwenye kiroho tuna hizi silaha.
We call armor. Armor. Huh? Armor. Or weapon, okay?
Tunaita armure.
Armor or weapon.
Armure wala silaha.
And Paul, at the end of the letter for the Ephesians,
Na hapa mwisho wa hii barua ya Waefeso,
and describes a complete spiritual weapon or armor.
aliongelea kwa zaidi sana kuhusu hizi silaha za kiroho.
And they say we have also some spiritual
Akasema kama tuko pia na hizi silaha za kiroho.
weapons. We have instruments we can use
Tuna hizi silaha ambazo tunatakiwa kutumia ili tugombane.
to fight and designed to help believer to endure, that to support,
Na akasaidia pia waamini kujijua
to carry, to stand a difficult time and remain
na kukamata na kusimama katika hali mbaya
and firmly in faith.
na kubakia kamili katika imani.
You need to strengthen your faith.
Unatakiwa kunenepesha wala kutia nguvu imani yako.
There is a battle here,
Kuna hii vita mahali hapa,
and we need to have an instrument here.
na tunatakiwa kuwa na hizi vyombo mahali hapa.
What is the spiritual armor we need to have?
Na ni hizi vyombo za kiroho ni nini ambazo tunatakiwa kuwa nazo?
What is the spiritual weapon we need to have as a Christian?
Hizi vyombo za kiroho ni nini ambazo tunatakiwa kuwa kama vile Wakristo?
And we will also explore
Tutaenda pia kuangalia kwa ndani, kuvumbua
each piece of God weapon or more,
kila kipande kia hizi silaha ya Mungu
and to understand how we can be prepared for the spiritual battle.
na kwenda kuelewa jinsi gani tutatayarishwa kwa sababu ya hii vita ya kiroho.
Every spiritual battle we face, we need to be prepared.
Kila vita ya kiroho ambayo tunapitia tunatakiwa tujitayarishe, na unatakiwa kuwa nayo, na kanisa inatakiwa kukupatia hiyo.
And you need to have it. And the church need to give it to you. And the word of God is open.
Na hii neno la Mungu iko wazi.
What Paul did to Ephesians is giving them now today to Christian today.
Nini njo Paulo alifanya katika Waefeso? Yale Paulo alifanya kwa Waefeso inawapatia tena pia nyinyi Wakristo leo.
You can't go today without any word today.
Hauwezi kwenda sehemu yoyote bila hizi.
Let's read the first one.
Acha tuende tusome ya kwanza.
Ephesians 6, 10 to 13.
Tuko katika kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 17.
And he said this, Ephesians 6, chapter 6,
Anasema hivi. Waefeso 6:10 mpaka 13.
and 10 to 13. And it said the armor of God.
Na hii ni silaha za Mungu.
The armor of God.
Silaha za Mungu.
Finally, be strong in Lord
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
and in his mighty power.
na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the full armor of God
Vaeni silaha zote za Mungu
so that you can take your stand against the devil schemes.
mpate kuwa kuzipinga hila za shetani.
Schemes. Yes. Amen.
Amen.
I've stand over the 10 to 13.
Nitasimama kwa pale.
Paul said this.
Paulo akasema hivi.
He began with exhortation, exhorting people.
Akaanza kwanza kuwahimiza watu
Kuhimiza. Believer to strengthen themselves in the Lord
wapate kujitia nguvu katika Bwana
and to put off the whole armor of God to be able to withstand
na kupata kutia hizi silaha za Mungu ili wapate kusimama katika siku zibaya.
the evil day. We are in the evil day.
Tuko katika siku zibaya.
Everything is so bad.
Kila kitu ni kibaya sana.
See what things is going on.
Angalia nini njoo iko inaendelea.
You need to get a weapon. You need to get something to stand spiritually.
Unatakiwa kuwa na hizi silaha. Unatakiwa kuwa na hizi vyombo ili upate kusimama katika hali ya kiroho.
That's Paul taught to people of Ephesians,
Ndio kwa maana Paulo akaambia watu wa Efeso
they need armor.
wanatakiwa kuwa na silaha.
The first thing you need it.
Unatakiwa kuwa nayo, ndio jambo ya kwanza.
Because you need to strengthen yourself.
Kwa sababu unatakiwa kujitia moyo na kuwa na nguvu.
You are the first one to ask God.
Ni wewe ndio wa kwanza kumuuliza Mungu.
I said, God, strengthen me in the Lord. God, be with me.
Mungu uwe pamoja nami, nipe nguvu.
And God said this.
Na Mungu anasema hivi.
We are in the bad day, evil day.
Tuko katika siku za mwisho, siku zibaya.
I remember this verse of Peter 1, 5.
Nitakumbuka katika hii verse ya Petro wa kwanza.
If you read 5, chapter 5,
Ukisoma katika kichwa chake cha 5, inaanzia 8 mpaka 9.
8 to 9. And the Peter also on and say about we have the we call adversary.
Petro pia naye akasema kama tuko na maadui
Adversary or opponent.
wala maadui.
And they also say this, the devil who is looking for someone to devour,
Akasema pia hivi, shetani iko natafuta mtu ambaye ataangamiza,
somebody to devour.
mtu ambaye ataangamiza,
He wants somebody to swallow.
mtu ambaye atameza, mtu ambaye ataharibisha, mtu ambaye ataangamiza.
He wants somebody to demolish. He wants somebody to destroy. We are in the period the way devil is ready to destroy you.
Tuko katika nyakati ambao shetani iko tayari kukuharibia.
That you need to prepare.
Ndio kwa maana unatakiwa kujitayarisha.
When you come to church, you need to be ready.
Unapokuja kanisani unapaswa kuwa tayari.
This is the first we need the weapon. We need the more.
Njo ya kwanza tunatakiwa kuwa na silaha.
Number two, we need the belt of truth.
Ya pili, tunatakiwa kuwa na mkaba wa haki.
Ukanda wa ukweli.
Mkaba wa haki wala
Mkaba wa ukweli. It's a belt of truth. Let's go to Ephesians 6:14.
mkaba wa kweli. Acha twende katika kitabu cha Waefeso 6:14.
And it said this.
Ikasema hivi.
Can somebody read for me? I cannot see well here.
Mtu mmoja tusomee. Basi simameni hali mjifunga kweli viunoni kwa kuvaa diri ya haki kifuani.
Stand then with the belt of truth. Buckle around your waist with the breastplate of righteousness in place. I want to go with the belt of truth.
Nitasemea hii century ya ukweli.
We are in the period
Tuko katika hatua wala nyakati ambayo tunatakiwa kuwa na kweli.
the way we need to have a truth. God's truth should be the foundation.
Ukweli wa Mungu unatakiwa kuwa kama vile foundation,
God's truth must be a foundation of our lives.
msingi. Na ukweli wa Mungu inatakiwa kuwa hii msingi wa maisha yetu.
Maisha yetu. Keeping everything in its place. We need in place the truth.
Utie kila kitu, unatia kila kitu fasi yake ukisema ukweli.
Jesus said, you know the truth and the truth will set you free.
Yesu anasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
You need to fight for your truth.
Unatakiwa kupigana kwa ajili ya ukweli yako.
When you get your belt,
Unapaswa unapokuwa na hii mkaba,
and your belt saying this, I'm ready for the truth.
hii mkaba inasema niko tayari kuwa katika ukweli.
And John 14:6 said this,
Na Yohana 14:6 anasema hivi.
where Jesus declared about the truth.
Wakati Yesu Kristo alisema kuhusu hii kweli, amen.
Amen. He said to the woman in the well of spring,
Aliongea na huyu mwanamke katika kisima.
there will be a time no one can go worship in the mountain.
Aseme patakuwa nyakati mtu tena hataenda kumwabudu Mungu katika milima.
There will be a time no one can go to the Jerusalem.
Patakuwa nyakati hakuna mtu tena ataenda Yerusalemu.
There will be a time to worship God in spirit and the truth.
Patakuwa nyakati kumwabudu Mungu, tutamwabudu Mungu katika roho na ukweli.
Amen.
Amen.
We want to worship God in the truth and the spirit.
Tunapenda kumwabudu Mungu katika roho na ukweli.
We don't want lies in the word of God.
Hatupendi uongo katika neno ya Mungu.
You need to discern everything with the Bible.
Unatakiwa kudiscern kila kitu katika, unatakiwa kwenda katika Biblia na kusoma tena
You need to go to the Bible and read again. Where is the truth of the Bible?
ukweli wa Biblia nini.
Today, a lot of churches, they're not standing to the truth.
Leo makanisa mengi hawasimami tena katika ukweli.
They become devil already working of them.
Wanakuwa na shetani ambaye akitumika pamoja nao.
And the devil already get the church belong to them and not to the devil.
Na shetani ashakamata wala kuteka nyara hii kanisa.
The Lord is not the master of the church again.
Na Bwana wetu haiko, Yesu Kristo haiko Bwana tena wa hii kanisa.
There is something else in the church.
Panakuwa kitu kingine katika kanisa.
We need to be careful.
Tunatakiwa kufanya angalisho.
This is a belt we need to put over there.
Hii ni mkaba ambao tunatakiwa kuitia.
Do not say amen for everything.
Usiseme amen kwa kila kitu.
You need to discern.
Unatakiwa kuchunguza.
See the word of God.
Angalia neno la Mungu.
God is love.
Mungu ni upendo.
Amen.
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 Let's go to another belt you need to have.
Acha twende katika ingine chombo ambayo unatakiwa kuwa nayo.
It's a breastplate of righteousness. Nani? Kifua.
Oh, yeah, iko.
Kifua ya kweli. Kifua ya haki.
Na diri ya haki kifuani.
Okay.
Amen.
Ephesians 6:14, you go B over there, you see.
Uende katika Efeso 6:14 utaiona.
Stand firm then with the belt. There is the belt of truth.
Basi simameni hali mmejifunga kweli.
Buckle around your waist with the breastplate of righteousness in place.
Yeah, mmejifunga kweli viungoni na kuvaa diri ya haki kifuani.
We need to have something here.
Tunatakiwa kutia kitu hapa kifuani.
Because even if sorrow came on you, cannot enter inside.
Hata mshale kikuya isiingie ndani yako.
Any emotional situation cannot get inside.
Hata hizi hali za hasira zikikuya zitaingia ndani.
Any problem cannot get here.
Hata matatizo yakikuya itaingia ndani.
Because you already protected this place.
Kwa sababu umejilinda tayari.
If you have your pants cannot go down because of your belt.
Kama uko na mkaba, suruali yako haitaenda chini kwa sababu unayo mkaba.
And you need to have something to protect your breastplate.
Na unatakiwa kuwa na hiyo diri ili ulinde hii kifua chako.
Your clavicle here, you need to protect everything is here.
Unatakiwa kulinda kifua chako.
Pectoral, we call pectoral, you need to protect this thing here.
Tunaita pectoral.
Amen.
Amen.
You need to protect this one.
Unatakiwa kulinda kifua kwa sababu hii njo centre.
Because this is the central. God said this.
Mungu anasema
Your life is a good plan. He has a good plan for your life.
katika maisha yako iko na mipango mizuri.
But he said, but
Lakini anasema lakini
you need to call me with all your heart.
unatakiwa kuniita na moyo wako.
No thinking.
Hapana kufikiria.
A lot of church today, then I say, wait, I think.
Makanisa mengi leo anakuambia chunga, mimi nitafikiria.
I think God gonna do. I think I will do this.
Ninafikiria Mungu atafanya.
I think I will see pastor.
Nafikiria nitafanya hivi. Nafikiria nitaona pastor.
We don't want thinking.
Hatupendi kufikiria.
Do we want yourself in a church to love your God inside, not by thinking.
Tunapenda wewe peke yako kanisani upende Mungu wako katika moyo wako, hapana kwa kufikiria.
Love God here.
Mpende Mungu na moyo wako.
Because he said, love, if you call me with all your heart, I will answer you.
Anasema unaponiita na roho yako yote nitakujibu.
But if you call me with your thinking, there is hesitation.
Lakini ukiniita na mafikiri yako, kuna ile kusita sita,
There is something on yourself.
kuna kitu ndani yako,
You're not just sure you are calling God.
hauko sure kama uko unamuita Mungu.
But God wants you, as you are sitting over the call God here,
Lakini Mungu anapenda wewe unapoketi pale umuite Mungu na moyo.
and say, I will listen to you.
Akasema nitakusikiliza.
And he said in Psalm 91, 14, he said this.
Na katika kitabu ya Zaburi 91:14 nasema ukinipenda mimi,
If you love me, if you want to see it, it's over there. If you love me, because you love me, and also you know my name, if you call me, I will answer you when?
kama unapenda kuona, kama unanipenda mimi, kwa sababu unanipenda mimi na unajua jina langu, ukiniita nitakujibu. Saa ngapi?
During when? Wakati gani?
Wakati gani?
During trouble.
Katika matatizo.
Amen.
Amen.
If you call God during trouble,
Unapomuita Mungu katika matatizo atakujibu.
He will answer you. And then He will honor you.
Tena atakuheshimisha.
He will value you.
Atakuheshimisha.
You cannot be ashamed.
Hautapata haya.
And he will give you the long life.
Atakupatia maisha marefu.
Last and the salvation.
Atakupatia wokovu.
Amen.
Amen.
If you call the God.
Kama unamuita Mungu.
But you need to have a instrument, weapon.
Lakini unatakiwa kuwa na hii silaha.
You need to stand, you need to have something.
Unatakiwa kuwa na hiki kitu.
You need to protect yourself against emotional situation coming in your side.
Unatakiwa kujilinda na matatizo yote ya kihisia ambayo inaweza ingia ndani.
You need to have a breastplate in here.
Unatakiwa kuwa na
Shahiki ya kifua.
diri yake ya kifua.
Unapaswa kuwa na shahiki ya kifua, ya haki ya kifua. You represent the right for Christ that protect your heart.
Diri
You need to protect your heart.
ambayo inakuwa kama mfano ya haki ambayo inakulinda kifuani.
And also you need to protect, we need to protect our moral.
Na tunatakiwa kuproteger morali yetu, adabu yetu na nidhamu.
Adabu. Adabu. Amen. We need to protect our moral.
Tunatakiwa kulinda pia nidhamu zetu.
Moral of the life. There is Heart inside, and there is also our moral value that we need to protect. Right? We have our heart inside,
Tuna hii roho ndani
and we have our moral
na tuko na nidhamu yetu
that we need to work in with God.
ambayo itatufanya tutumike na Mungu.
And 2 Corinthians said this is 5:21,
Wakorinto wa pili inasema hivi,
which talk about being made to righteousness of God in Christ. We are made righteousness people in Christ.
tuliongelea kuhusu kufanya kuwa wenye haki katika kupitia Yesu Kristo.
We are righteous people because in Jesus Christ, in the make us to be righteous.
Sisi ni watu wa haki kwa sababu ndani ya Yesu Kristo alitufanya sisi tuwe wenye haki.
Amen.
Amen.
And I want to go to another one.
Na mimi napenda kwenda kwingine,
It's Ephesians 6:15.
ni katika hiyo kitabu ya Waefeso 6:15,
It said, we need to a footwear of gospel of peace.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani.
Viatu vya Injili.
Na hii viatu ya Injili.
Another one, we need a footwear.
Na ingine tunatakiwa kuvaa kitu miguuni.
You cannot go. God said to Moses, remove your shoes.
Mungu akamwambia Musa, tosha viatu yako.
Why God go to remove the shoes?
Kwa nini Mungu alimwambia Musa atoshe viatu yake?
Man, here with Ephesians, Paul said this, and emphasize putting the shoes as the things can help you to go and give a peaceful gospel.
Na hapa katika kitabu cha Waefeso Paulo pia anasema, akaongelea kuhusu kutia viatu kama vile vitu ambavyo vitakusaidia kwenda na kupana hii injili ya amani.
Today we have a gospel, not peaceful gospel.
Leo tuko na hizi injili ambazo ziko za amani.
There is aggressive gospel.
Tunakuwa na hizi injili za nguvu ya kukaza ya hasira.
Ya kukaza. Amen.
Amen.
The gospel that can just destroy somebody.
Na hizi injili ambazo zinaweza zikamharibisha mtu.
We need to prepare ourselves to proclaim the gospel,
Tunatakiwa kujitayarisha ili tupate kugawanya hii injili.
which is the basic our peace and the stability.
Hii ndio ambayo inatufanya tuwe na amani na stability.
When there is a gospel, the way you are sitting, you go to work everywhere.
Mahali ambapo unaketi, unaenda kazini kila mahali,
Just give the gospel of peace and stability.
pana hii injili ya amani na kustarimu.
This is also a weapon.
Hii pia ni silaha na amani
And the peace and also safety.
na usalama.
And the Romans said this 10:15.
Warumi 10:15 inasema
It said this, the beauty of the feet, those who announce the gospel of the peace.
uzuri wa miguu ni wale ambao wanapana injili ya amani.
You need to announce, you need to say about the gospel of Jesus.
Unatakiwa kutangaza na kusema kuhusu hii injili ya Yesu Kristo.
When you announce the gospel of Jesus Christ, you make one of your armor, the one of a weapon on you.
Unapotangaza injili ya Yesu Kristo, unafanya hii kiombo yako kutumika.
And the gospel must be a peaceful gospel.
Na hii injili inatakiwa kuwa ya amani.
And Paul said again, another weapon we need to have.
Paulo anasema tena ingine silaha ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni hii ngao ya imani.
Is it the shield of faith? Ngao ya imani. Let's go to 6:16.
16 says inasema zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambao
And in addition to all this, take up to the shield of faith.
zaidi ya yote.
We need to have a shield. What is the shield of faith, Paul saying?
Na hii ngao ya imani ambayo Paulo anaongelea ni nini?
It's the faith with which we can extinguish kuzima,
Oh, ni imani ambayo inatakiwa kuzimisha
or the fiery dart of the evil one.
matendo yote ya shetani.
We want extinguisher, something to turn off.
Tunatakiwa kuwa na ile kitu ya kuzimisha.
We need your faith, church, that you can turn off every fire.
Kanisa tunakuwa na lazima ya imani yako, na ile ndio ambayo itakusaidia kuzimisha kila moto.
And the evil can come and fire on your side. We need to use your faith to turn off everything.
Shetani anaweza katia moto katika maisha yako. Tunatakiwa kutumikisha hii imani ili tupate kuzimisha hii moto.
We need a strong faith.
Tuko na lazima ya imani ya nguvu.
Paul said to the Ephesian people, because your faith is too small, and then you need to activate your faith.
Paulo akaambia Waefeso, kwa sababu imani yenu ni kidogo, mnatakiwa kuactivate imani yenu
That you can finish all problems.
ili mupate kumaliza kila shida na tatizo.
What the conflict come, use your faith.
Wakati zorura inakuya, tumia imani yako.
It's one of the weapons you can use.
Ni katika hizi silaha ambao unaweza kutumia.
And in Hebrews 11, 1 said this.
Hebrew 11,
Waebrania 11 nasema, mstari wake wa kwanza inasema
verse 1, which defines faith as a true of thing up for and the conviction of things not seen. Things that you can see
Waebrania inaongelea kuhusu imani, vitu ambao huwezi ukaona.
is the things we cannot see. The conviction of things that we cannot see. That's what we call faith.
Imani ya vitu ambao huwezi ukaona.
And he come and said, this is what you cannot see.
Na akasema hiki ni kitu ambao huwezi ukaona, ni ya mzuri sana
It's the best one to extinguish the devil plan.
ili upate kuzimisha vitu mipango ya shetani.
And the Paul again said another weapon.
Na Paulo akasema engine
It's the helmet of salvation.
ni
Kofia ya wokovu.
kofia ya wokovu.
Amen. Helmet of salvation 17.
Kofia ya wokovu.
Can we read 17?
Yes.
Take the helmet of salvation.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
We need to have the helmet of salvation
Na mnatakiwa kuwa na chapo wala chapeo ya wokovu
and protect your mind
ili upate kulinda mafikiri yako
and protect your truth,
na upate kulinda kweli yako,
and can remind us of our salvation in Christ.
na ipate kutukumbusha kuhusu wokovu wetu katika Kristo.
When somebody gets a helmet, it means this:
Mtu
I'm protected, my mind is protected.
anapopata hii silaha inamaanisha kama analinda mafikiri yake na ukweli wake unalindwa,
My truth protected. And reminding every time for your salvation.
na inapata kukukumbusha kila mara kuhusu wokovu wako.
We need to have the spiritual helmet.
Unatakiwa kuwa na hii silaha za kiroho.
1 Thessalonians 5:8-9 said this: where the helmet is hope of salvation.
Wathesalonike wa kwanza 9,
The helmet is the hope of salvation.
wakati hizi silaha ni tumaini ya wokovu wetu,
We need to have this kofia,
tunatakiwa kuwa na hii chopeo
and this is the hope of salvation.
na hii njo tumaini ya wokovu wetu.
Those are the secrets I'm giving to you that you can just put.
Hizi ni siri ambazo niko nakupatia.
You need to go through one by one.
Unatakiwa kwenda mmoja badala ya nyingine.
And I want to finish with this.
Na mimi napenda nikumalizia na kusema hivi.
He said it's a sword of spirit.
Na mkuwe na upanga wa kiroho.
You need to have a sword of spirit.
Unatakiwa kuwa na upanga wa roho.
And the same Ephesians 17,
Na hii kwa Waefeso 17,
and the go over there and say this, the sword of spirit. Take the helmet of salvation and the sword of spirit,
tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu.
which is the word of God.
Ambao ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
We need to have everything, the sword of the word of God,
Mnatakiwa kuwa na kila kitu na neno la Mungu,
which is the offensive weapon of spiritual battle.
ambayo hii ni nyingine silaha ya kupigana nayo vita ya kiroho.
Sila ya kukera. Hebrew 4:12 said this.
Waebrania 4:12 nasema
And describe the word of God as living.
kama ishini katika neno la Mungu kama vile
And describe the word of God like a covenant.
mkamate neno la Mungu kama vile agano
And precise,
na uhakikisho
exact, than any two-edged sword.
katika nyakati zote.
Katika visu ngambo na ngambo, makali ya ngambo na ngambo. The last scripture is Hebrew 4:12.
Hebre.
They say the word of God as living, effective, and sharper than any two edges of sword.
Neno la Mungu ni upanga wa ngambo yote mbili.
Hallelujah.
Amen.
Those are the what you are sitting today. I gave you the secret
Na pale ambapo unaketi nilikupatia hizi siri ile ambayo itakufanya usimame kwa Mungu.
that you may stand for God. And the last one is the prayer and the vigilance.
Ya mwisho ni maombi na kukesha.
And they say it's Ephesians 6:18-20.
Katika Waefeso 6:18 mpaka 20 inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati
And they said this, and pray in the Spirit in all occasion, with all kinds of prayer and request.
katika roho, mkesheni
With this in mind, Be alert and always keep praying for all the saints.
Kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
And the importance of persisting prayer,
Umuhimu wa maombi ya kuendelea,
and we must be make attention.
tunatakiwa kutia umakini, tunatakiwa kuangalia
We must watch. Kuangalia. And as part of our spiritual armor.
kama vile kipande ya hivi vyombo katika kiroho.
It's a weapon that's for the spirit. Make this today.
Ufanye hivi leo.
I remember David,
Ninakumbuka Daudi
when he was in trouble, he used this weapon of God.
alipokuwa katika magumu, alitumia hizi silaha za Mungu.
David went to see Goliath.
Daudi alienda akamwona Goliath.
He didn't just understand or just follow other people.
Hakusikiliza maneno ya watu wala watu walikuwa wanasema nini.
He went to face Goliath on God's sake, the name of God.
Alienda kupigana na Goliath kwa ajili ya neno ya jina la Mungu,
And he just fight for Goliath.
na akaenda kumpiga huyu Goliath.
I remember Joshua and also decided and said this:
Ninakumbuka Yoshua niye pia akakamata hatua akasema,
Son, you must, God allow me to stop the sun
uniruhusu nisimamishe jua mpaka nitakapo maliza kupigana vita.
until I finish the battle with my enemy. Hallelujah.
Amen.
This is the way you need to use your weapon. We are in the period that we need to use your weapons.
Hii ndio hali ambayo unatakiwa kutumikisha hizi silaha. Hizi ndio hali ambayo unatakiwa kutumia mwezi silaha.
And they said in the Thessalonian said this, First Thessalonians 5:17,
Akaongea katika kitabu cha Wathesalonike ya kwanza 17 akasema hivi.
and said this, and Paul exhorted to pray without ceasing.
Paulo anasema ombeni bila kukoma.
This is a weapon you need to use every time.
Hii ndio silaha ambayo unatakiwa kutumia kila wakati.
I'll say this for Ephesians, it's a good scripture that asks you to prepare against the spiritual force of evil.
Nitasema hii Waefeso ni maandiko mazuri ambayo iko na kutayarisha katika vita vya kiroho.
You must put each piece of God weapons
Unatakiwa kutia hizi silaha za Mungu
and to put daily.
kila wakati.
This can strengthen your faith.
Hii itaenda kunenepesha wala kutia nguvu imani yako.
Truth and the justice and the gospel of peace
Ukweli na uhaki na hii injili ya amani na neno la Mungu.
and the word of God. Those are the equipment you need to have.
Hizi ndio silaha ambazo unatakiwa kuwa nazo.
Those tools is very important for Christian.
Hizi vyombo ni vya maana sana kwa Mkristo.
Prepare yourself for the challenge.
Jitayarishe kwa hii changamoto ambayo utapata.
There is we are living in the moment the way we need to have those weapons.
Tunaishi katika hatua wala nyakati ambayo tunatakiwa kuwa na hizi silaha.
We must have the tools.
Tunatakiwa kuwa na hizi silaha kama vile Mkristo tunatakiwa kuwa na hizi zote.
As a Christian, we must have all of them. Get the helmet.
Uende kuwa na hizi silaha.
Prepare your chest.
Jitayarisha kifua chako.
Get your sword.
Jitakiwa tayarisha ni vya kiroho.
It is spiritually. I didn't say to go and get and wear yourself physically.
Mimi sikusema wala sikukwambia uende uivae katika hali ya kimwili.
I'm asking you to do the same the physical always doing.
Lakini niko na kusurutisha wewe kama vile watu wa kimwili wanafanya.
You need to stand for your faith, your word, your truth, and the justice.
Unatakiwa kusimama katika uhaki na imani yako.
Stand every day.
Simama kila siku.
And the last one, you must pray.
Na ya mwisho, unatakiwa kuomba.
Friday, we always ask you to come for prayer.
Kila siku ya tano tunakualika ukie kuomba.
Prayer is the most important.
Kuomba ni ya maana sana.
Prayer is the strong weapon.
Kuomba ni silaha ngumu.
When you stand by praying, you can pray for your church.
Unaposimama kwa kuomba, unaweza kuombea kanisa yako.
You can pray for your marriage.
Unaweza kuombea ndoa yako.
You can pray for the people who are sick.
Unaweza kuongea watu ambao wanakuwa wagonjwa.
You can pray for people not believing God.
Unaweza kuombea wale ambao wasio kumwamini Mungu.
People who have just tired to come to church.
Watu ambao walichoshwa na kukia kanisani.
The prayer is the most important.
Na ya maana sana.
The peace God can give to you, it's a peace that you can stand to pray for other people.
Na ile amani ambayo Mungu anaweza kupatia ni amani ambayo itakufanya uende kuombea watu wengine.
Let's stand, everybody.
Acha tusimame sisi sote.
Let go for the peace, the gospel peace.
Acha tuende katika hii injili ya amani na tuipatie kila mtu.
And give to everyone. You're not tired to see every day the same people to the church?
Je, au chokeshwi na kuona hizo hizo sura kila siku katika kanisani?
That you need to bring people to Christ.
Unatakiwa kuleta watu kanisani.
This is a strong weapon to bring people to Christ.
Hii ni silaha ya nguvu sana kuleta watu katika kanisani.
We need to call your friend, your boss to come to church.
Unatakiwa kuita wabosi wako na warafiki yako kwa kanisani.
Don't be ashamed yourself.
Usisikie haya.
And when you do this, you can read the verse, the Exodus.
Utapofanya hivi, unaweza kusoma katika kitabu cha Kitoko.
God is a moment now to bless my food and my water.
Na Mungu anasema ataenda kubariki chakula na kinywaji yako.
God can bless and put away your shame and also honor you.
Mungu atatia mbali haya yako.
God said, you never call me.
Mungu anasema hutaniita.
You never call me.
Oh, hautawahi kuniita.
If you call me, I will show the great things you never know.
Unaponiita nitakuonesha vitu vikubwa ambavyo hujawahi kuona.
God wants to bless you, but He wants to give you some more tools you can use.
Mungu anapenda kukubariki. Anapenda kukupatia pia hizi silaha ambazo unaweza kutumia.
Even the soldier going to the battle, physically, they have the tools.
Kama unamwona askari akienda katika hali ya kimwili, wanakuwa na hizi vyombo, wanakuwa hizi silaha ili wapate kupigana.
They have something training, and they can fight. Now you, Christian, those are what you need to have that to fight the devil, because the day is so bad.
Hapana wewe Mkristo, njoo vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili upate kupigana na shetani. Na hizi siku ambazo zina nyakati zibaya, uwe tayari kwa hii vita.
Be ready for the fighting. You can fight physically.
Unaweza kupigana kimwili.
You can achieve it. It's good for you.
Inaweza kuwa vizuri kupigana kimwili.
But I want to finish with this.
Lakini namaliza nikisema katika hali ya hisia unaweza pia ukapigana na unaweza maliza.
The emotionally, you can also fight it. You can finish it. But as a Christian, we're not for the physical.
Kama vile Mkristo, hatuko katika hali ya kimwili, hatuko katika hali ya hisia, lakini tuko sisi wa Kristo.
We're not for the emotional. But we are a Christian. He said our battle is the battle of principality.
Anasema vita vyetu ni vita vya maprincipote.
Amen.
Amen.
We're fighting without knowing.
Tunapigana bila kujua.
When you sleep, you cannot know anything. But there is somebody fighting for you.
Wakati unapolala hujui kitu, lakini kuna mtu ambaye kunapigana kwa ajili yako.
Jesus is the center for everything.
Yesu Kristo ndio centre ya kila kitu.
If you believe in Jesus today, you can have a strength.
Ukiamini Yesu Kristo leo
He can remind you how to fight, how to use the tools.
utakuwa na nguvu. Atakukumbusha jinsi ya kupigana, jinsi ya kutumikisha hizi silaha.
Let's stand, everybody.
Acha tusimame sisi sote tafadhali.
Say, God, I need to have this instrument.
Umwambie Mungu, mimi natakiwa kuwa na hizi silaha,
I need it.
mimi nazihitaji,
And you say, I need to have a belt.
na mimi natakiwa kuwa na hii mkaba, napaswa kuwa hii diri,
I need to have a breastplate. I need to have a footwear.
na mimi napaswa kuwa na viatu vya kuvaa.
I need to have a shield.
Mimi napenda kuwa na hii, mimi napenda kuwa na hii chapeo,
God, I need to have a helmet. God, I need to have a sword.
mimi napenda kuwa na hii mpanga.
And God, make me vigilant and prayer.
Na Mungu anifanye kesha katika hali ya maombi, nipate kuona kiyote ambayo kunapitika katika hii wiki.
I can see something around me. I need to start this week with you.
Napenda nianze pamoja na wewe, unipatie nguvu, usiniache peke yangu, na unikumbushe.
And empower me. Don't leave me alone. And remind me. Let's pray in the name of Jesus.
Acha tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus, we are here for the instrument.
Baba, katika jina la Yesu, tuko magharibi ya leo hapa kwa sababu kama vile vyombo na
And we give all the instrument for your sake. And we are seeking you.
ulitupatia hizi vyombo kwa ajili yetu, na tuko na kutafuta, na tuko na lazima yako,
And we need you. And we need everything.
na tunapenda kila kitu ili tukue tayari katika nyakati ya mbaya.
We can be ready for the evil time. Do not leave me alone.
Usituache peke yetu,
We want your power.
tunakuwa na lazima ya uwezo wako, tunapenda uwepo wako,
And we want your presence. Our life is more than important for you, because you need us to worship you.
na ya mwisho ambayo iko ya maana sana, unapenda sisi tupate kukuabudu,
You need us to do something for you.
unapenda tufanye kitu kwa ajili yako,
You need us to praise you.
unapenda tukusifu, ndio tupate kuwa na afya na tupendane sisi kwa sisi.
That's we need to be healthy and love each another. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Kulichunda chama shiwi yenu chilefuma.